Kwa hiyo tukianza kusema kwamba huyu ni mgombea ambaye hajakuwepo hapa Arusha, hajazaliwa Arusha, hajasoma Arusha, sisi hatuhitaji hivyo. Sisi tunahitaji maendeleo. Kama mnavyokumbuka, Makongoro Nyerere, Mheshimiwa Makongoro Nyerere hakuwa mkazi wa Arusha, lakini alikuja kugombea hapa. Lakini hata Godbless Lema sio mtu hapa, alikuwa ni mtu wa Machame, lakini alikuja kugombea hapa. Ukiangalia Mrisho Gambo kwao ni Sikonge na Dar es Salaam, sio kwao hapa, lakini amekuja hapa na amegombea hapa, amepata ridhaa kwa sababu wana Arusha hawaangalii udini, hawaangalii ukabila, hawaangalii Uchaga, wanaangalia siasa za maendeleo, ni nani ambaye anatufaa sisi. Lakini at least hata yeye basi mke wake ni wa hapa Arusha ambaye ni Masai, kwao ni hapa. Kwa hiyo sisi tukianza kuangalia vitu kama hivyo, maana yake ni kwamba tunaanza kutengeneza ubaguzi kwamba mwingine aje Arusha, mwingine asije Arusha. Hapa ni cosmopolitan. Tukiangalia sheria, taratibu na kanuni au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatupangia mtu awe dini fulani au kabila fulani. As long as ni Mtanzania halali, amefuata sheria na taratibu za nchi, haimbagui yeye agombee sehemu moja, anaweza akagombea sehemu yoyote. Kama Makonda amechukua fomu hapa Arusha, aendelee kupambana na kumwomba Mungu. Basi tunasubiri Chama cha Mapinduzi kitatoa mwelekezo kwa sheria, taratibu na kanuni. Lakini kama kuna wagombea wengine wote waliochukua, nao tunaombea kila la kheri kwa kuangalia misingi ya Chama cha Mapinduzi kitamrudisha nani na wajumbe watamkubali.